PUMZISHO TV. Whoa, whoa.
Salamu alaykum mzee.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Ah, salama bwana, kwema. Mimi bwana nimefika hapa kwako. Bwana mzee, mimi bwana naitwa Lijonjo.
Sawa.
Nakaa kule bondeni hapo.
Ndio.
Kuna nyumba ya mtu mmoja nailinda. Lakini sasa mimi juzi nikawa nimepika ubwabwa. Sasa ila mafuta nikawa sina. Nikasogea bonde la pili pembeni kule. Nikaenda kuchukua nazi hizo tatu kwenye shamba lako yani.
Tatu.
Shamba lako. Wakati nimeenda kwa zile nazi tatu, moja nikawa nimepikia, mbili zimebaki. Asubuhi yake nimeenda kijiweni pale ambapo jana nimekaa na wanangu pale, tunakaa tunapiga story na washikaji. Wanaanza kunieleza sasa sifa zako. Bwana yule mzee kuna 1 2 3 4 5 6 7. Baba, nimekuja. Sijafusiwa na mtu, sijashirikishwa na mtu, mwenyewe. Nimekuja kuomba msamaha. Kweli mimi mwizi lakini underground.
Inaelekea pasi na kupata sifa zangu, bila shaka usingelikuja kuomba msamaha.
Baba mazima hayo, nilikuwa na mute mazima.
Katika kuiba kwako, madhumuni yako makubwa sana.
Nipikie tu baba.
Unataka kufa.
Ah, nimekula tu, sitaki kufa.
Unahitaji nini hasa?
Msamaha wako.
Sasa nisikilize. Mimi kusamehe niko tayari, lakini kwa masharti makubwa haya.
Ndiyo. Mawili.
Sasa bwana, ili nikusamehe, nataka wewe binti yangu. Ili niweze kukusamehe, nahitaji wewe binti yangu.
Ah? Kwa baba hata sasa hivi lete jamvi.
Sina tatizo tena.
Mzee hiyo si ndo swala kuleta mkeka tu hapa, tafuta shei tuje hapa tukunje goti tuoe. Si bure. Si ndoa ya frieda.
Wala haina tatizo.
Si frieda ina hata masuala ya hela.
Bure, ndoa halali, ndoa halali kabisa.
Hii ni bure. Bure kabisa nachukua binti yako. Nipe binti huyo.
Sasa huyu binti la pili, kama hukuoa binti yangu sitokusamehe.
Baba naoa.
Uko tayari?
Hiyo ina mahali hata sasa hivi lije jamvi aitwe shemi nioe. Hiyo mimi naoa.
Sawa. Sasa nakupa sifa za mwanangu jinsi alivyo. Jambo la kwanza, kiziwi. Jambo la pili, kipofu. Jambo la tatu, bubu. Jambo la nne, hana mikono. Jambo la tano, hana miguu. Sasa ili nikusamehe inabidi wewe huyu uoe.
Sioi mimi.
Basi sina msamaha na wewe.
Nisikilize mzee. Mtu kaamua kutoka alipotoka. Nimeacha shughuli zangu, nimeacha mambo yangu bwana. Ngoja nikamwombe msamaha huyu mzee. Hiyo yote kuepusha nongwa na usu na hasada za wakati za binadamu. Bado unielewi. Bado hutaki. Sasa haya. Huyo binti yako vitu alivyokuwa navyo si sawa sana mtoto anazaliwa jana tu. Maana mtoto anazaliwa jana ukikutana naye hamuoni baba, hamsikii baba, haongei na baba, wala hatembei chooni kila kitu. Mimi nitaweza?
Hilo mimi silitambui. Kama kweli dhati yako ya moyo imesimama unataka msamaha kutoka kwangu, wewe mwanangu
Mimi mzee bwana, mimi
umeshindwa eh?
so nimeshindwa, mimi sijasomea kuongea na mabubu. Hapa haya sasa haya. Maana yake style hiyo ndio yani sasa sababu hiyo si bora nife tu.
Ruksa iko wazi kuondoka, wewe nenda tu.
Ruksa nini kufa?
Ruksa iko wazi, unaweza kwenda tu.
Sasa we mzee, mtu katoka huko alipotoka, au sio bwana?
Mimi bwana nimemalizia hapo kwa sababu mimi sina mada ndefu. Wewe ndio mwenye mada ndefu, ushatengeza ugomvi na Mungu. Kuiba vya watu pasi na ridhaa ya mwenye kuibiwa.
Mzee.
Unanitaka msamaha, nakupa mazingira ya msamaha wangu, bado hutaki, nakuruhusu naenda.
Mzee, mimi naenda. Si nikajifikirie?
Wewe kajifikirie hata miaka 10.
Si nikajifikirie?
Wewe kajifikirie
Ipo hiyo. Hata miaka 10.
hata miaka 10, kajifikirie tu.
Mzee, mimi naenda kujifikiria.
Sasa hapo ukidondoka ukifa wewe motoni, biashara imeisha.
Sasa nikuombe kitu baba. Ndani ya miaka 10 hiyo, naomba usinitumie wachai kwenye pembe wala usiniue.
Wala usio na wasiwasi.
Mimi naenda kujifikiria.
Wewe kajifikirie.
Naenda.
Alafu lete majibu.
Naenda.
Ruksa iko wazi.
Naenda bwana.
Nenda bwana.
Naenda.
Wewe nenda tu.
Mzee.
Karibu.
Na.
Vipi?
Safi tu.
Ishafika miaka 10?
Yaani mzee, hiyo miaka 10 ulionipa, siku moja tu nilolala jana nimeshindwa kuvumilia. Mimi kukaa kwenye chupa ya chai. Jana usiku nimelala kwenye chupa ya chai. Asubuhi watu wananitafuta pale nyumbani. Lijonjo yuko wapi? Lijonjo yuko wapi? Yuko wapi? Hamadi nimetoka kwenye chupa ya chai. Na nuka mdalasini hapa, na nuka iliki. Na nuka majani ya chai. Mzee wangu kaona hiyo haitoshi. Zile zile nazi zako. Zile zile nazi zako umenisababisha mimi matatizo kweli.
Swali jepesi. Umekubali kuwa binti yangu?
Nipo huyo kipofu.
Lakini mazingira yake ndo kama nilivyokuambia.
Atakapoenda kubota ukutani na atakapojisaidia hapo kitandani atafua mwenyewe mashuka atake astake. Wewe nipe huyo kipofu.
Zinduna! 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 Njoo binti yangu tafadhali. Kaa.
Shemeji, yuko wapi sasa huyo mchumba mwenyewe? Eh? Nipeni mzigo wangu niondoke. Shida iko wapi sasa bamko?
Tulia kwanza. Nini tatizo lako? Nisikize vizuri bwana Lijonjo. Huyu ndio binti mwenyewe ambaye mimi nataka awe mkeo halali kuanzia sasa ninavyozungumza.
Ha?
Ndio huyu. Unasemaje? Tuvunje ndoa?
Ah ah. Ah ah.
Tughairishe ndoa? Nimrudishe ndani?
Iwepo. Eh.
Kwanza sasa mkeo bwana.
Eh?
Nimekusamehe kila jambo. Mkeo ndio huyu.
Nimekubali. Ah. Nimekubali. Eh.
Sasa unisikilize vizuri.
Eh.
Sima naelewa vizuri eh?
Eh.
Nilikwambia wewe hasikii kwa sababu hajawahi kusikia upuzi hata siku moja. Kipofu hajawahi kuangalia vitu vya haramu hata siku moja. Bubu hajawahi kuongopa na wala hajatia mdomoni mwake vitu vya haramu hata siku moja. Hana miguu, hajawahi kwenda nyendo za haramu, nyendo za ajabu ajabu hata siku moja. Hana mikono, bimaana ni kwamba hajawahi kuombaomba ovyo na wala hajawahi kukwapua vya watu. Nimekwambia huyo bubu hajawahi kusema uongo na wala hajawahi kula vitu vya haramu. Sasa nakuomba tafadhali jifundishe kitu kupitia huyu binti. Haya mazingira yako yaache.
Mzee bwana, hapa nimejifunza kitu kikubwa.
Barabara.
Kikubwa mno katika hiki kijiji.
Jitahidi. Pata nyendo za huyu bibie katika mazingira ambayo niliokueleza.
Shukrani.
Nashukuru.